Ndoki, na wasiwasi Arafa na Radia wanatembea na mzee Mwarabu, na kama ni kweli yule mzee ni mwathirika,
Mwathirika?
na ninavyomjua mimi ni mlevi muhuni. Sasa mbona umebadilika ghafla? Vipi, mbona unaondoka?
Hivi ni kweli unatembea na mzee Mwarabu?
Ndiyo, ni kweli, lakini naomba unisamehe. Haikuwa makusudi, ilitokea bahati mbaya.
Kukusamehe haitolipa madeni, na ulichonifanyia sitokaa nikakusamehe hata siku moja. Maana mzee Mwarabu ni mwathirika, na hata mimi umeniambukiza tayari.
Unasemaje wewe?
Kwa ufupi Mariam, ndio hivyo. Hiyo ndio taarifa niliyoipata.
Kwa ndugu yangu, ulimwengu ushamfunza. Yaani ulimwengu umemfunza kistaili hiyo kweli jamani.
Nisikilize Mariam, usihuzunike, usihuzunike sana, kwa sababu unachokiomba ndicho Mungu anachokupa. Allah mwenyewe anasema uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Kwa hiyo kile unachomuomba Mungu ndicho anachokupa. Na shemegi yangu nafikiria tushakaa naye kitako sana, tushaongea naye sana, tushampa nasaha sana na mawaidha kwa wingi tu, lakini bado Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Kwa hiyo mi naona usihuzunike sana, kwa sababu wapo wengi ambao tayari wana matatizo, lakini si sababu ya wao kukata tamaa na bado wanaendelea kusurvive. Kwa hiyo mimi nakuomba tu usihuzunike sana, sawa?
Hashemeji yangu na nini wewe?
Sikiliza Shemu, ulinisaliti ahera na nikamuoa dunia. Leo dunia kanisaliti. Naomba nikifa nisizikwe hapa, nikazikwe nyumbani.
Pole ndugu yangu, maana mimi hizo habari nimezipata tayari. Cha kukuomba tu, haupaswi kuhuzunika kama hivyo, sawa? Kwa sababu kwanza hilo jambo wewe mwenyewe ndio umelitaka. Nilishakuonya, ulishaambiwa na watu, lakini bado hukutaka kusikia. Uliona kama si labda tunataka kuvunja starehe zako, labda tuna nia mbaya na wewe.
Mimi nilikuwa nakuonya kwa nia njema tu ndugu yangu, lakini umelitafuta na umelipata. Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na mchuma janga hulia na wakwao, na ili ulolichuma sisi ndo tutakula, ila hupaswi kuhuzunika. Pole sana.
Mama, najua utashtushwa sana juu ya hili nitakalokwambia, lakini ile mbegu tulioipanda muda mrefu na kuimwagilia, haya ndo matunda yake mamangu.
Be mwanangu. Una maana gani mwanangu?
Mama, mimi ni mwathirika.
Mwathirika?
Ndiyo mama, haya yote yamesababishwa na wewe mamangu. Ulikuwa unajua kwamba nakosea mwanao, ukutaka kunielekeza. Najuta mimi kwa nini sikujua mapema kwamba nakosea. Ulikuwa unajua kwamba mwanangu anakosea, lakini hukutaka kunielekeza mamangu. Nilijua kwamba unanipenda, lakini haikuwa hivyo mamangu. Ulikuwa ukinidanganya nikizani unanipenda, unaniachia nifanye ninavyojisikia mamangu. Najuta sana, haya makosa yote ni yako mama.
Ramadhani hii inakaribia kuisha tena, alafu mpaka sasa hivi naona kimya, hamna maandalizi hata moja.
Mke wangu, kuhusiana na swala la maandalizi ya sikukuu, wala usiwe na wasiwasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, atupe neema tu za uhai. Lakini mke wangu, mimi nikipata kidira nitakununulia, nikipata kijora nitakununulia na mambo mengine licha ya hayo. Lakini pia mke wangu, kwenye masuala ya maandalizi ya mapishi, basi Mwenyezi Mungu akitujalia tutapika keki, tutapika maandazi, tutapika visheti na pia tutapika makombo alawi.
Haya,
Lakini mke wangu, katika pita pita zangu nakutana na huyu shemegi yangu Kindoki, lakini namuona yule shemegi yangu ni mtu wa huzuni, ni mtu ambaye namuona hayuko sawa. Sasa sijui tatizo nini.
wewe anakushughulisha Kindoki, kesha vuta bangi zake mchana huu wa Ramadhani na hili jua kali ndo zinazompelekesha. Yaani mimi ukiniambia Kindoki sasa,
Mimi nahisi mke wangu ile si bangi, ile si bangi hasa. Bangi yotoke maneno mazima, tena maneno ya kuzingatiwa, maneno yenye mafumbo.
Nakwambia sasa mume wangu, Kindoki sasa sikushughulishe. Yule keshavuta bangi.
Sister. Sister. Mbona kuna kitu kinachachiza katika akili yangu?
Kitu gani?
Naona Arafa tangu alipokuwa na mahusiano na mzee Mwarabu, mimi sijawahi kutembea naye wala ilikuwa hana muda na mie. Alafu yeye ilikuwa anaenda tu na mambo yake, hanishughulikii wala sinishughulikii.
Sawa, hilo linaweza likawa jambo zuri, lakini sasa usijipe 100%. Mimi nakuomba kesho elekea kituo cha afya ukapime ili upate majibu sahihi, sawa?
Sawa dada, mimi nitakwenda kituo cha afya na nitahakikisha.
Sawa. Na majibu yoyote utakayokutana nayo, usije ukapata maamuzi yoyote mabaya, sawa? Mimi nipo pamoja na wewe.
Sawa dada, nitalifanyia kazi.
Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini. Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani.